Yes, mwanamichezo wangu, karibu tuzungumze michezo. Sisi tukiunguruma kutokea jijini Arusha, hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa, upepo ukiwa kwa mbali. Basi mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Hapo jana baada ya mchezo wa Yanga African kutamatika dhidi ya Asas Djibouti, mmoja ya mchezo bora kabisa ambao tumeuona, klabu ya Yanga ikionyesha uwezo mkubwa kweli kweli. Uwezo huu ambao mchezaji hatari kabisa Pacome Zouzoua akiwazuzua watu na kuonyesha umahiri wake akiwa dimbani. Nikukumbushe tu hii ni Mangala TV, endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuandalia. Asante kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia. Sisi tunazidi kukupasha habari kem kem kwenye ubora wa 100% kabisa. Basi utazipata hapa kwetu. Niendelee kukujuza tu basi, baada ya mchezo hapo jana, moja ya mtu mkubwa kweli kweli hapa namzungumzia kocha wa klabu ya Simba Sports Club hapa ama Simba FC, na mzungumzia Robertinho, mmoja ya fundi wa mpira kabisa, naweza nikasema kocha ambaye wa viwango vya ari ya juu. Kocha huyo Robertinho amefurahishwa kwelikweli na uchezaji mahiri wa klabu ya Yanga African. Mmoja ya mchezaji ambaye amemvutia ni Pacome Zouzoua. Robertinho akiwa anasema kwamba anahitaji mchezaji mwenye kariba ya Pacome Zouzoua katika dirisha dogo la usajili. Anahitaji mchezaji huyo kwa haraka, ama kama vipi Yanga African wafanye biashara na klabu ya Simba, lakini jambo ambalo litakuwa gumu kweli kweli. Lakini Robertinho amemtolea macho kweli kweli, ameambia viongozi wa Simba watafute mtu mwenye kariba ya Pacome Zouzoua atakwenda kuwasaidia katika harakati za kwenda katika michuano ya kimataifa. Ikumbukwe Simba inakwenda moja kwa moja katika group stage ambazo watakwenda kuanza mchezo wao dhidi ya Power Dynamic, moja ya timu bora kabisa kutoka Zambia ambayo Simba watakwenda kuanza nayo, mwalimu akiwa na shaka kwelikweli katika safu yake ya ushambuliaji, na ndiyo maana anahitaji msaada wa mtu kama Pacome Zouzoua. Ameonyeshwa namna gani ambavyo amemkubali mchezaji huyo anavyocheza na kunyumburika, mmoja ya mchezaji mahiri kwelikweli anaopiga mwingi katika klabu ya Yanga. Maxi Nzengeli pamoja na Pacome wameonyesha utofauti mkubwa sana katika kikosi kipya cha Yanga African. Yanga hii ambayo sasa inaleta matumaini mapya, matumaini makubwa kwelikweli katika sekta ya mpira wa miguu. Hii ndio faida ya Yanga African, timu kubwa kusajili wachezaji wakubwa. Inaonyesha namna gani ukomavu wa hali ya juu na nini wanahitaji kuelekea katika michuano ya kimataifa. Swala la Pacome Zouzoua kufika Simba Sports Club, hiyo tunawaachia viongozi wao, ndio wataona namna gani mchezaji huyo ama mchezaji mwenye kaliba ya Pacome Zouzoua anatua ndani ya.